Sherehe inakwenda kuanza punde tu, na katika mida hii ya asubuhi, nyakati za saa 2 kamili, wanakwenda kufungishwa ndoa mmoja baada ya mmoja, wote 100 kama mnavyowaona, basi limewashusha na wote sasa wanaingia katika kwenda kupewa wake. Kwa kweli ni jambo linalofurahisha sana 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 kuona kama taasisi ya Al-Hikma Foundation ikiwa chini ya mzee wetu Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Kishki, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuweza kuliandaa jambo hili la kuwaoza vijana 100, na insha Allah weni tayari, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda na sisi litafikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya kuona mwaka jana tumeozesha vijana 70 na mwamko umekuwa ni mkubwa na hamasa imekuwa kubwa sana. Tumegundua kama Al-Hikma Foundation vijana wengi mashaallah tabarakallah wana nia ya kuoa na wengi wana asbabi za kupata riziki, wana vibarua vya hapa na pale. Kinachowasumbua ni mahari ya pamoja, pesa za mkupuo. Na ndio maana baada tu ya mashindano ya Qur'an mwaka huu tulipotangaza tutaozesha insha Allah watu 100, wamejitokeza vijana zaidi ya 200. Wakachujwa, vigezo na masharti vikazingatiwa, na hatimaye leo wamepatikana vijana 100. Tukio hili la kuozesha watu kwa pamoja, kwa Kiarabu inaitwa zawaju jamai, kwa Tanzania haijawahi kutokea. Al-Hikma Foundation ndio Allah ametujalia ndio wa kwanza kufungua huu mlango. Wenzetu Kenya washafanya sana, Uarabuni huko Yemen washaozesha watu karibia 1000, Imarati na nchi mbalimbali. Kwa hiyo Al-Hikma Foundation tumefungua mlango sasa, wengine sio vibaya wakiendeleza jema hili. Nawashukuru sana na karibuni sana.
Labda shehe, sasa unaweza kutuambia kwa katika vijana ambao hawa 100 mliowapata kwa sasa hivi, unaweza kutuambia labda ni mikoa ipi au mikoa mingapi wanatoka?
Vijana wanatokea mikoa mingi, takriban mikoa 10 au zaidi. Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, Mbeya, Morogoro, Dodoma. Na mtasikia nitakaposimama kwa uchache nitaelezea mchakato ulivyokwenda. Lakini mahari zimekwenda zaidi ya mikoa 10. Kwa maana hiyo katika mikoa 30 au 32 katika nchi yetu, nusu yake tumeweza kuifikia.
Shehe, swali la mwisho, labda gharama unaweza kukisia zinaweza zikafika ngapi kwa hii shughuli?
Naam Sheikh.
Kwa kuwa shughuli hii ni ya kidini na tunafanya kwa ajili ya Allah, hatuwezi kusema imetukosti kiasi gani, lakini ni pesa nyingi sana. Isipokuwa nitaeleza yani daraja za mahari. Yani kwa mfano kuna mahari ya kiasi fulani, alafu kuna kiasi fulani mpaka mwisho kabisa. Sababu kuna mahari zilifika hata zaidi ya milioni 2. Zipo hizo, na kuna watu mahari zao zimekuwa ni vyombo, seti ya vyombo, kitanda, kabati ya nguo, kabati la nguo, kabati la vyombo, godoro, yani full furniture. Kwa hiyo kama Al-Hikma Foundation hatuwezi kuwa kama wengine katika wanadunia, anaulizwa mtu bana, kuanzia kiatu, kanzu, kilemba, sheme kukosti kiasi gani? Sisi tupo kidini, hatuwezi kusema hayo kwa sababu Mtume anatuambia tutoe kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue mlichokitoa.
Naam Sheikh wangu, imetolewa fursa ya vijana 100, wamekuja zaidi ya 200 na kulikuwa na mchujo. Je, kuna fikra yoyote ile ya kuweza kukuza hili likawa likubwa zaidi ikafikia hadi 500 au 700 au 1000?
Kwanza nashukuru kuhojiwa na mwandishi kutoka Burundi. Shughuli yetu ya safari hii bwana imekuwa ni ya East Africa zaidi. Tunao waandishi mahiri kabisa zaidi ya vijana watano na vyombo kutoka Burundi jijini Bujumbura. Mojawapo ni huyu ambaye ananihoji kwamba Al-Hikma Foundation mmejiandaaje, wigo huu mko tayari kuupanua? Mwaka jana mmeozesha watu 70, leo watu 100. Je, huko tunakoelekea wanaweza kufika 500 na kuendelea? Naam, tuna nia njema na penye nia pana njia, bali tunatamani safari inayokuja Ndoa hizi zisifanyikie Dar es Salaam na ikiwezekana zisifanyikie Tanzania. Hatujui itafanyikia katika nchi gani.
Sheikh, naitwa Nurdin kutoka ZBC.
Naam.
Una ujumbe gani sasa kwa wanandoa hao ambao leo inshallah tunaenda kufungisha ndoa? Kwa sababu ndoa mmetumia gharama nyingi na nyinyi mmejitolea. Sasa una ujumbe gani wao ili kuweza kwenda kuyaishi yale yanayotakiwa?
Uzuri ni kwamba mchakato huu ulianza katika step mbalimbali. Tuliwafunda zaidi ya masaa 10 mashekhe wabobezi, akina Shekhe Baba Kirwasha maarufu katika masuala ya ndoa, madaktari kutoka hospitali ya mkoa wa Temeke, hospitali ya rufaa. Kwa wamepata semina mbalimbali, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wafikishaji. Niliwaomba kwa niaba ya Al-Hikma Foundation kwamba sisi kama taasisi tumewaunga mkono kwa namna moja ama nyingine, tumerahisisha zoezi lenu hili kwa namna moja ama nyingine. Tusingelipenda ndani ya honeymoon ndoa kuvunjika. Mkifanya hivyo mtakuwa mmetuvunja moyo na mtakuwa ni wenye kupata dhambi, kwa sababu taasisi imeingia gharama kubwa sana katika kushughulikia hilo. Na tumewaambia talaka sio suluhisho, na tumewafundisha step kuu tatu za kutatua matatizo, migogoro baina yao. Mwisho tukawafungulia milango kabla ya kuchukua hatua ya kuachana, waje chini ya wanawazuoni wanaopatikana chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Tuko tayari kukaa na kusikiliza migogoro yao na kusuluhisha, ili mradi tu kwamba tunataka tuhakikishe ndoa zao zisivunjike kwa idhini ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amigotv, Shamsuddin TV pamoja na Al-Amn TV. Tayari ni siku maalum, tayari tumewasili katika ile siku ambayo imesubiriwa na maelfu ya watu, mamia ya watu kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam, na tayari tumefika katika ukumbi wa Dar es Salaam Yemeni Community for Charity and Culture, sehemu ambapo kunafanyika sherehe kubwa kabisa kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania. Sherehe za wanandoa mia, ndoa mia zitafungwa hapa katika ukumbi huu mkubwa kabisa, na tayari Al-Amn TV, Amigotv, Shamsuddin TV tumewasili hapa kutoka Burundi. Moja kwa moja tutakuwa tunakupelekea matangazo yetu, tutakuwa unayapata na kuweza kujua yale yote ambayo yatajiri katika ukumbi huyu. Endelea kufuatilia Al-Amn TV, Amigotv pamoja na Shamsuddin TV ili uweze kuyajua mengi ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila ya kupoteza muda, ndugu zangu, mabwana harusi, mawalii, mashahidi, makadhi, wageni wengine waalikwa, waandishi wa habari, kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal ambaye ndio rais wa Al-Hikma Foundation, tunawakaribisha rasmi katika ukumbi huu kushuhudia tukio hili adhimu, adimu na muhimu. Niseme karibuni sana, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya neno la makaribisho kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kamati kuu, lakini pia mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation, hivi sasa ni hutuba ya ndoa, wakati ambao mabwana harusi mnatakiwa kuhakikisha mnaandaa saikolojia zenu, lakini pia kila bwana harusi ana mashahidi wawili na kuna wali ambaye anasimamia ndoa hiyo. Tunakuombeni nyote mjiandae kwa namna ya vile mlivyowekwa ili tupate uwepesi wa kunyenyuka kwenu kusogea hapa na kurudi katika viti. Eneo letu hili la kufungishia ndoa na hili hapa. Mtakapofika hapa mtakuta kama vile mtakavyoelekezwa, kuna sehemu imewekwa ya kukaa bwana harusi na kuna sehemu ya walii, kuna sehemu mbili za mashahidi wawili na kuna sehemu ya kadhi ambaye yeye ndiye anasimamia ndoa yenyewe. Sasa hivi ni hutuba ya ndoa. Kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ramadhan Kitogo, falyatafadhal mashkuran maajura. Hapa kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Yeye ndiyo anasimamia zoezi la hutuba ya ndoa, na baada ya hapo tutaanza kazi rasmi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada bil adhabil alimi alayhi. Qala Allahu ta'ala fi tahrimihi wan nahyi anhu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fi amri nikah fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Wa qala ta'ala fi amri bitaqwa ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. An-nikahu sunnatul anbiya'i wa shi'arul awliya'i wa fi'alul asfiya'i al-atqiya'i. Qala sayyiduna Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidha tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathiru bikumul umama yawmal qiyama. Wa qala aidha rak'atani min mutazawwiji khairun min 70 rak'a min azabi. Wa qala aidha man tazawwaja faqad hafidha shatra dini falyattaqillaha fi shatri al-akhar. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Aqulu hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tuseme wote astaghfirullah, astaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Nastaghfirullah al-azim min tarki salat wa nastaghfirullah al-azim min tarki kulli ma awjaba Allahu alaina wa billahi tawfiq.
Asante, asante Sheikh Ramadhan Kitogo, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo ndivyo alivyohitimisha hotuba ya ndoa ambayo sasa tunakwenda kuianza rasmi. Nitaanza wapandisha katika steji hii makadhi ambao ndio wasimamizi wa ndoa hizi, halafu baada ya hapo tutamleta mmoja baada ya mwingine katika wale waoaji. Sheikh Abdurrahman Mhina, Sheikh Awadhi Suru, Sheikh Hamza Ramadhan.
Hapo hapo awali. Nenda mbele yako. Bwana harusi wa kwanza ni Abasi Hassan Mbega pamoja na mashahidi wake wawili, kadhalika wali. Abdurrahman Rafael Mlula, Abdurrahman Rafael Mlula, Abdallah Umar Abdallah, Abdallah Umar Abdallah, Abdallah Ramadhani Abdallah, Abdallah Ramadhani Abdallah, Abdurrashidi Kalela. Kila tunaposikia jina la bwana harusi tunamwomba wali wa muhusika aje na mashahidi wawili pia waje. Abdurrashidi Kalela kwa shekhe yeyote, alimradi kaa sehemu ya muoaji. Abdul Hamidi Jumanne Mbonde, Abdul Karim Omar Bane, Abdul Karim Omar Bane, Abubakar Kasim Ugama, Abubakar Kasim Ugama, Adam Ahmad Mpondi, na wa kumi ni Ahmad Rashid Muhammad. Tunawaomba mashahidi wawili wa mabwana harusi hao na mawali wao pia. Haya. Ambalo hili ni kundi nambari moja. Kundi nambari moja. Ahmad Rashid. Ahmad Rashid.
Angalizo, angalizo ndugu zangu, ili ndoa iweze kuswihi lazima wali awepo na mashahidi wawili. Kwa hiyo makadhi hawatofungisha ndoa ikiwa hakuna mashahidi wawili na hayupo wali. Jitahidini.
Makadhi tunatoa ruksa kwa wale waliotimia, wali yupo, muoaji yupo, mashahidi wawili wapo, anzeni kufungisha ndoa.
Hebu toa nani? Makadhi, ukiona pahala pameandikwa nani wakala, maana yake wali ndio aliyemtuma amwakilishe. Ruhusa kila kadhi akiona mashahidi wawili wamekamilika na wali yupo au wakala wake, fungisheni ndoa. Bismillah.
Haya, ndoa iliyokamilika tayari, bwana harusi, wali na mashahidi, ruksa kurudi kwenye viti. Makadhi watabakia hapo hapo. Tunakuja kwenye kundi la pili.
Makadhi, mkiona kuna kitu hakijakaa sawa, tuiteni, sisi tuko karibu na nyinyi. Tunahitaji ndoa ya kisheria.
Mwalimu Makbul, Mwalimu Yusuf, tunaomba kundi la pili, mabwana harusi kundi la pili, mawali na mashahidi, tafadhali mwasogeze. Kundi la pili, kila walii anamjua mkwewe, amfate akishanyanyuka. Mashahidi wanawajua mabwana harusi, wawafate, tusipoteze muda. Mabwana harusi washasimama, tunahitaji sasa mawalii wawafate na mashahidi.
Nakuozesha
Mwajama hapa Mwajuma Nasoro Mkongo,
na Mwajuma Nasoro Mkongo kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake na kwa ridhaa yako kwa mahari mlikubaliana, ukaishi naye kwa wema
kwa idhini yangu na kwa ridhaa yake na kwa ridhaa yako na kwa mahari mliokubaliana, ukaishi naye kwa wema kama alivyoamrisha Allah.
kama alivyotuamrisha Allah.
Ikitokea kuachana, utaachana naye kwa wema.
Ikitokea kuachana utaachana kwa wema.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema nimekubali kumwoa Mwajuma Nasoro Mkongo kwa idhini yako na kwa ridhaa yangu na kwa mahari tuliyokubaliana na kwa neno la Allah, nikaishi naye kwa wema.
Nimekubali kumwoa Solo Mkongo kwa idhini yako, kwa ridhaa yangu na kwa mahari tuliyokubaliana na kwa neno la Allah, ishi naye kwa wema.
Ikitokea kuachana, nitaachana naye kwa wema.
Ikitokea kuachana, tutaachana kwa wema.
Mwambie nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma bil khair. Mashaallah, tabarakallah. Allah awabariki, awafungamanishe vizuri, mkaishi kwa wema. Allah awape furaha daima na milele. Allah awaruzuku kizazi chema. Allah awaruzuku maelewano. Allah akufanyie wepesi kuisimamia familia yako. Mashaallah, tabarakallah. Tayari.
Je, umekubali?
Ndio, nimekubali
Umekubali nini Sheikh?
kumuoa binti Mariam Dominic Pius kwa mahari tuliyokubaliana.
Na.